Hello, karibuni sana katika vipindi vyangu vya Dr.
Nne, wataona kwamba Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ni watasherehesha.
Esmah na Wanawake. Leo nitaenda kuzungumzia swala zima la saikolojia ya mwanaume au tuseme usiyoyajua kuhusu mwanaume.
Lakini jana jana Jumamosi. Yaani nimeshamaliza mpaka leo jana lakini mpaka huko.
Kuna mambo mengi sana ambayo yanawahusu wanaume, lakini leo nitazungumzia mambo machache tu au nitatoa tofauti kati ya wanawake na wanaume.
Lakini leo mpaka leo
Katika mambo hayo manne, jambo la kwanza tunasema maisha ya mwanaume yanaendeshwa na malengo. Wanaume wengi maisha yao yanaendeshwa na malengo kuliko mahusiano. Wakati huo, sisi wanawake maisha yetu yanaendeshwa na mahusiano. Na ndio maana ni rahisi sana mwanamke kuacha kazi pale tu anapopata sehemu sahihi au pale tu anapopata mahusiano sahihi. Hii ni asili yetu wanawake. Wanawake tumeumbwa na roho fulani hivi ya huruma. Kwa yani mwanamke akipata tu sehemu sahihi, hata ukimwambia afanye nini anaweza kufanya. Ila mwanaume anafocus sana na malengo. Na ndio maana hata kwenye familia tunaona kabisa baba ndo anakuwa kipaumbele kuliko mama. Mama ndiye anaangalia watoto nyumbani, mama ndiye atajua watoto wanahitaji wale nini. Lakini baba anaenda kutafuta kwa ajili ya kujenga familia iweze kuwa kubwa zaidi kiasi kwamba anaipa familia yake kuwa na furaha. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa ukiona mwanaume wako anafocus sana na malengo, hiyo ni asili yake. Wanaume wengi wameumbwa hivyo. Yaani wanapenda sana kuona malengo yao yanatimia. Na mwanaume yuko tayari kukuacha wewe mwanamke pale tu anapoona wewe huendani na malengo yake. Yaani anaona kama mnapishana, anataka wewe uwe kipaumbele kuliko malengo yake. Anaweza hata akakuacha. Hiyo ni kwa sababu yeye ndivyo alivyo. Sababu ya pili, wanaume hawaamini sana katika kusaidiana. Ila sisi wanawake tunaamini katika kusaidiana na kushirikiana. Kwa nini wanaume hawaamini katika kusaidiana? Leo hii mwanamke akiona anafuatiliwa sana mambo yake, tunaamini kuwa kwamba ndo wanatujali, tunapendwa, yani is the best, yani ni kila kitu. Lakini mwanaume hapendi sana kufuatiliwa mambo yake. Tena ukifuatilia sana, yani kila kitu chake unataka kufahamu, anahisi kama unamsumbua. Hivyo ndivyo wanaume walivyo. Kwa hata wewe ukiwa na mwanaume wako, vile ambavyo anapenda yeye mwenyewe kukuambia, kaa chini msikilize akwambie. Lakini vile unaona kabisa yeye mwenyewe hayuko tayari kusema, ni vyema ukamwacha kuliko kumforce au kuendelea kumfuatilia fuatilia kutaka kufahamu zaidi. Wanaume wameumba na hicho kitu. Lakini pia jambo la tatu, wanaume wanathamini sana mioyo yao kuliko miili yao. Tunaona wanaume wengi wakiwa na hasira. Mwanaume akiwa na hasira yuko tayari hata aende baa, anywe pombe, achukue mwanamke akalale naye, akitumia kwamba ni njia ya kujikinga yeye au ni njia ya kumaliza hasira zake ili asitoe ile siri yake ambayo iko ndani yake. Tofauti na wanawake. Wanawake wengi wanapopatwa na changamoto yoyote ile, hata kama ni ndani ya ndoa au hata kama ni siri, hatuwezi kukaa nayo kifuani. Yaani hata kama usipomwambia kila mtu, ila utatafuta njia ambayo utamwambia hata mtu mmoja, bwana mimi nina changamoto moja mbili tatu. Wengine wapo anamfuata, bwana mimi yani kwenye niko hivi hivi na hivi. Wanawake tunaongea sana tofauti na wanaume. Mwanaume ameumbwa kitu kutunza siri, ana moyo mgumu wa kuweza kuhifadhi vitu. Na tunaona hata kama mwanaume anaenda anakunywa pombe anafanya nini, wengine wanatumia tu kama njia za kumaliza hasira zao, lakini sio kwamba amekusudia kufanya vile. Jambo la mwisho ambalo ni jambo la nne, wanaume wengi hawapendi kufundishwa. Sasa wewe mwanamke, jifanye ndio kipaumbele, kila kitu penda kumfundisha mwanaume wako. Kila kitu unataka umuelekeze, wewe ndio uwe mstari wa mbele kuliko hata huyo mwanaume wako. Labda nikwambie tu siri. Wanaume hawapendi kufundishwa. Wao ndo wanataka wawe juu, wewe uwe chini. Na siku zote iko hivyo. Sisi wanawake sawa, tunapenda kufundishwa, tunapenda kuelekezwa. Hivyo ndo tulivyoumbwa. Yaani tunahisi tukifanyiwa hivyo, basi ndo ndivyo mapenzi yalivyo. Au ndo tunaona kabisa hivi ndo tunataka tuwe hivyo, lakini kwa wanaume ni tofauti. Kwa usiwe kimbelembele sana, au usiwe kiherehere sana cha kutaka kufanya kila kitu, yani kila kitu mpangie mwanaume.
Wapo wengine wanataka wapange mpaka budget, yani pesa ya mwanaume wapange, basi utafanyia ili sawa. Mwanaume anataka ushauri, lakini sio kila sehemu au sio kila sekta. Kuna vitu ambavyo atakushirikisha, atahitaji umshauri, lakini kuna vitu vingine ni private, ni yeye mwenyewe. Sio kila kitu tupende kumfundisha au upende kumtawala tu kila sekta. Mwanaume hayuko hivyo. Kwa hata ukiwa kwenye mahusiano leo na kesho kutwa, usije ukalaumu kwa nini mimi mwanaume wangu yuko hivi. Yaani kumbuka wanaume wana asili yao. Hivyo ndivyo walivyoumbwa. Kwa ukitaka kumbadilisha kiasi kwamba wewe uweze kumtawala mwanaume wako, utashangaa unamkosa. Naomba ujifunze hii na naomba ukalili hii kitu. Huenda ikakusaidia kwa namna moja au nyingine. Hizo ndo tofauti kati ya mwanamke na mwanaume. Naomba kuishia hapo. Usisahau kunifollow, kulike na kucomment kama umependa. Karibu katika darasa linalofuata.